Hunter Biden, mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, anasema kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu anataka kuchochea vita ili tu akwepe kuwekwa jela. Ikumbukwe kiongozi huyo wa nchini Israel Bwana Benjamin Netanyahu ana kesi nyingi ikiwa ni pamoja na zile za ICC. Hunter Biden, mwana wa kiume wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, amemkosoa vikali Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israel. Hunter amemfananisha Netanyahu na mnyama mkubwa ambaye anakabiliwa na upungufu wa uungaji mkono wa ndani. Kwa msingi huo, anafanya kila awezalo kushadadisha vita ili kuhepa kuhukumiwa na kufungwa jela. Duru za habari za Israel zimeandika kwamba Hunter Biden, mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, amelaani mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza dhidi yanayofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina katika eneo hilo. Na katika mahojiano yake na waandishi wa habari amewataka wananchi wa Marekani wanaopinga jinai za utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza kuungana kote nchini kupinga kushiriki kwa Marekani katika jinai za utawala huo wa Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hunter Biden ameashiria kupungua sana uungaji mkono wa wakazi wa Israel kwa waziri mkuu huyo wa utawala wa Israel na kusema Netanyahu analielekeza eneo la Mashariki ya Kati katika vita vingine badala ya kujinusuru. Hii ni kwa sababu ni asilimia 22 tu ya wakazi wa utawala wa Israel ndio wanaomuunga mkono waziri mkuu huyo wa Israel kutokana na takwimu ambazo Bwana Biden amezitoa. Mtoto huyo wa Joe Biden amesisitiza pia kuwa Netanyahu katika kipindi cha miaka 22 iliyopita alidai mara kadhaa kwamba Iran inakaribia kumiliki silaha za nyuklia. Hata hivyo, amekuwa akikosea kwa kila wakati na amekuwa akitoa madai hayo ili adumu katika medani za siasa. Hata hivyo, Bwana Hunter amesema kwamba ni wakati sahihi wa mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani kuweka vikwazo vingi zaidi kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu ambaye anaonekana mtu asiyekuwa na huruma kwa raia ulimwenguni, hasa katika eneo la Mashariki ya Kati na kwingineko. Ni waziri mkuu huyo huyo ambaye hata Syria amefanya mashambulizi bila sababu za msingi, akidai kile alichokitaja kwamba ni katika kuhakikisha anaharibu silaha katika taifa hilo ambalo anadhani zingechukuliwa na makundi ya wapiganaji na kuishambulia Israel, licha ya kwamba wakati huo tayari kulikuwa na utawala ambao ulimuondoa Bashar al-Assad. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho amekieleza Hunter Biden, mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden, ambaye amedai kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaendeleza vita ili kukwepa kutiwa hatiani. Ikumbukwe kwamba waziri mkuu huyo anakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashtaka ya ufisadi ndani ya Israel, lakini pia ana mashtaka mengine katika ICC kwa mauaji ya kimbari huko katika ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.